Vile wenye wanaona wanavyotumia.
Na huko Taveta ni kwamba ongezeko la visa vya mimba za mapema kwa wasichana wenye umri mdogo na dhuluma za kijinsia kwenye kaunti ya Taita Taveta ni mojawapo ya sababu za mkurugenzi wa Tume ya Kitaifa ya Haki na Usawa wa Kijinsia Daktari Purity Ngina kukutana na washikadau mbalimbali wa haki za kijamii kwenye kaunti ya Taita Taveta kujadili suluhisho, kama jinsi Hezron Kimari anavyoarifu kutoka mjini Voi.
Na kufuatia kuongezeka kwa visa vya dhuluma za kijinsia humu nchini, Tume ya Kitaifa ya kushughulikia masuala ya kijinsia imeweza kufika katika kaunti ya Taita Taveta katika suala zima la kujadili vipi ambavyo mikakati ambayo inaweza kuweka kushirikiana na washikadau kuona vile ambavyo wataweza kupunguza visa vinavyoongezeka na vile vile pia mipango ya serikali. Na sasa tutakuwa tunazungumza na Daktari Purity Ngina aweze kutuelezea pengine serikali imeweka mikakati gani na pia vile vile tume hii.
Sisi kama commission tumetembea hapa Taita Taveta, tumekuwa hapa kutoka jana ambapo tulienda tukazungumza na county leadership, tukaweza kuzungumza na county commissioner kuhusu mambo ya gender based violence. The National Gender and Equality Commission is supposed to promote equality and inclusion. Na hivi karibuni tumeona many cases of femicide ambapo tulisikia kutoka kwa polisi that 97 women walikuwa wameuliwa last year within 3 months. And that is a concern for us as a commission. And why we came to Taita, ukiangalia KDHS statistics in 2022, 18% of the girls here became pregnant before they were age 18, meaning that those were children who became mothers. If you look at the same statistic, around 30% of women have experienced physical violence. Na hiyo inatuonyesha kuwa this need to have conversation with the leadership, but also a conversation with the members of the community to understand why is it that our girls are yet becoming pregnant, which is a form of gender-based violence. Why are we having girls in this county going through FGM? Why are we having statistics of women who are experiencing physical violence? Because it is after physical violence, then someone is killed. It starts progressively. No one is complaining, no one is reporting, or reporting has been done. By the end of the day, we get the statistics that women have been killed. We are not just here in Taita. We have also gone to Murang'a County. I have a big team in Murang'a County. I have a big team in Meru County. I have a big team in Bomet and Migori counties. And we picked those counties based on the statistics that we got and based on the conversations that have been going on online. I think for us, the message is action must be taken. We cannot be reading statistics, watching television every day and seeing that women and men are being killed, not because they have done anything wrong, because something they had a disagreement or someone did not agree with their position. And I think as a woman, and also a young person, I'm also concerned, and the commission is sure, but within this period, this 1 week, we'll collect a lot of information. We are going to find a lasting solution to this problem, because our role is to issue advisory. And when we gather information from Wanjiku, how can we prevent issues of gender-based violence? What are the homegrown solutions? Because I believe every community has a solution to their problem. It cannot only be government speaking about gender-based violence. Everybody, it requires concerted effort. And that is why we are here. And also, as a county, as a commission interacting with the leadership of the county, because really they are elected by the Wanjiku, they are elected by the members of this community to protect them and to speak for them. So I was happy yesterday meeting the governor. I'm happy also that the county government is represented. We have also the representation from the member of parliament. We have representation from the State Department for Gender and Affirmative Action. We have representation from the administrative office. County Commission is represented here. So it's a really good engagement where everybody is on the table to come up with solutions and strategies for preventing and how also we can respond timely to matters of gender-based violence.
Ndio kauli ya mkurugenzi mkuu wa tume ya kushughulikia masuala ya kijinsia humu nchini, Daktari Purity Ngina, akizungumzia mikakati ambayo serikali imeweka kuona ama jinsi ya kukabiliana na baadhi tu ya visa vya dhuluma ya kijinsia humu nchini. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Asante sana Hezron.